Tena vizuri.
Vizuri tena.
Mm. Mm.
Anapokosea nimwambie kwa upole, mwanangu, umeenda sivyo ndivyo.
Mm.
Yani kuonyana kila wakati. Na mtoto wako ni lazima umjue.
Okay.
Una watoto watatu, ni lazima hawa watoto wana tabia tofauti, hawezi wakawa sawa.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo ni lazima nimjue Juma ana tabia gani, tabia zipi tuzikuze, tabia zipi tuziondoe, yani asikuwe nazo.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Okay.
Ni lazima tukazane kwamba hii tabia alionayo, namuona huyu mtoto ni mdogo, namuona huyu muongo muongo, si unajua mtoto viongo, alafu inaanzaje?
Ana tabia hii hapa. Mm. Ndio, ndivyo.
Sio kwamba anafundishwa, inakuja tu.
Inaanza tu automatic. Mm.
Lakini sasa usipoikaripia ile na kuiondoa na kumwelekeza katika mambo mazuri, inaweza ikakua na ikaendelea.
Mm. Mm.
Au mtoto anaokota kitu anakuletea, mama, nimeokota.
Mm.
Ni lazima umuulize, kweli umeokota?
Umetoa wapi?
Umetoa wapi?
Mm.
Ndio.
Uwe mkali, uwe umetoa wapi?
Hapo hapo bibi yangu hapo nakumbuka, yani mpaka wewe mwenyewe hata ukiokota kitu unasema hichi bora niache nikipite tu.
Eh, eh, ndio.
We, oya hapo kwa mifano mimi
Eh, yani unaweza ukakuta hela njiani.
Eh, kwa sababu gani?
nakwambiaje?
Oh, ehe.
Hapo mimi mwenyewe nilikuwa nafanywa twende umeokota wapi?
Eh, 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 twende.
Sasa unashangaa umeokota pembezoni kwenye nyumba ya mtu, sika umeiba tena.
Eh, eh, yani unaipita hela 10,000 sio elfu ngapi? Ah, unasema ah, sio yangu huyu ameokota.
Eh, ah, utachezea.
Kwa sababu unauliza umeiokota kweli wapi?
Umetoa wapi?
Ndio.
Eh, ndio.
Twende tukaone ulipookota.
Eh.
Eh bwana. Kwa hiyo ndio misingi bora, eh?
Ya, lazima umuulize mtoto kwa atakuwa na wewe, kwa sababu ukiacha kesho ndio hiyo hujui, kumbe haokoti huyu, kumbe ni mwizi, anachukua kwa watu, na wewe kwa sababu unapokea unaikuza ile karama yake ya wizi, anakuwa mwizi.
Mm. Mm. Mm, anadokoa. Mm. Lakini unajua kuna baadhi ya wazazi wanakosea, na hapa pengine inaweza ikawa moja ya sehemu nzuri sana ya kuwafundisha hawa wazazi ambao wanatusikiliza sasa hivi. Kuna mwingine anatamani sana kujua ama kusoma tabia ya kijana wake, lakini hajui. Ipi njia sahihi na nzuri kabisa ya huyu mzazi kuweza kutambua tabia za kijana wake? Kwa namna gani anaweza akamtambua? Mhm.
Yani mama hakosei, mama hawezi kutojua.
Okay. Ehe.
Una, kuna, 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 mama
Bwana tuna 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 kuna kizazi cha kidijitali siku hizi.
kizazi cha kidijitali.
Eh, kizazi kizazi cha Instagram.
Eh.
Nikwambie kama kuna kitu kimoja Mungu alikiweka kwa mama ni kutambua tu.
Eh. Mm.
Yaani mama ni daktari wa kwanza.
Mm. Okay.
Unajua kama mama ndio mwalimu wa kwanza kabisa wa mtoto.
Ndio, wa mtoto. Mm.
Yaani hata kama unamuona Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli saizi ni rais, lakini mwalimu wake wa kwanza ni mama yake, ndo alianza kuongea naye. Na mama huwa tuna utambuzi. So unajua mama anasema ah, huyu anaumwa, huyu atakuwa ni hivi, tunabashiri.
Mm. Mm.
Yani sasa tunapotaka kusema kwamba ataitambuaje tabia?
Sasa kwenye hivi vinani na sio tabia tu, yaani kwa mfano awali ulizungumza hata masuala mazima ya kitu anachopenda kile, umesema ni talanta zake ili umuongezee pale kuendelea, yaani kuna hizo mambo.
Eh,
Njia gani ambazo hizo mnatumia sasa?
Sasa mwanangu si ninaye nyumbani, nimekwambia ni lazima umfuatilie asubuhi na jioni.
Mhm. Ehe. Eh. Okay.
Nitakujua tu mwanangu huyu anapenda mziki sana, mwanangu huyu anapenda kusoma.
Mhm. Mm, okay. Kwa hiyo kwa hiyo njia sahihi ni kumbe kumfuatilia na kukaa naye karibu.
Ya kumfuatilia, kumfuatilia na kukaa naye karibu.
Eh, hilo ndo jibu.
Lazima umfuatilie na ukaa naye karibu. Yaani watoto wako lazima wajue.
Okay. Ma,
Kuna kitu kimoja ambacho huwa tunafeli.
mhm.
Wakati mwingine unadhani kwamba kumwacha mtoto huru, akikwambia nipo kwa kina nani sasa, kwa Luba, basi umeshajua ameenda kule.
Kwa Ruba
Kwa Luba ameenda kufanya nini?
hiyo fact sasa.
Ni lazima ujue niko kwa rafiki yangu, rafiki yako gani na anafanya nini?
Nani huyo? Ndio.
Au mama natoka, unatoka unaenda wapi?
Mm. Unatoka unaenda wapi? Mm.
Lazima ujue vituo, yani lazima ujue kwamba mwanangu asipokuwa hapa yuko hapa.
Mm. Mm. Mm.
Na ukitaka kujua sasa, ili ujue kwamba kumbe anapokuambia anaenda pale na hayupo, si utafuatilia?
Mm. Mm. Ndio.
Alisema anaenda kwa Luba.
Mm.
Kama Luba inawezekana, mimi lazima nijue Luba ni nani, nijue niwasiliane.
ndio.